Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na ISIHAKA Mtoro pamoja na QUEENDARLEEN. Hawa watu bwana mapenzi yao kikweli yana changamoto fulani hivi ya kuelewa kwamba sasa hivi hawa watu hivyo wameshaachana au bado hawajaachana, na kama ni kulea mtoto au wameshabaki kuwa wazazi wenza kama ambavyo ilivyo kwa Zari na Diamond Platnumz, Tanasha na Diamond Platnumz, Hamisa na Diamond Platnumz. Basi hawa wenyewe uko parenti wao ni mzuri sana. Uko parenti wao ni mzuri sana kwa sababu ni watu ambao ISIHAKA anaweza akajisikia akaenda kulala nyumbani kwa QUEENDARLEEN, wakacheza na mtoto mpaka hadi asubuhi, ni anaruhusiwa. Na kuna video kabisa ambazo zinaonesha ISIHAKA akiwa ndani ya nyumba kwa QUEENDARLEEN akicheza na mtoto na nini, unajua zile maisha mazuri, wanafurahi wenyewe kwelikweli, hawana shida yoyote, baba na mtoto. Unaona bwana.
Wewe unanichafua wewe.
Ice cream.
Bakisha. Acha bwana. Mm-mm. Wewe.
Papa, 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 hippie, hippie.
Subiri.
Papa, Papa. Ya, acha, acha, acha.
Unajua unanichafua.
Acha.
Wewe.
Acha.
Niache nini?
Acha, acha.
Ha? Ah. Balkisi. Wewe.
Sasa watu wanajiuliza, je, hawa watu wameachana au bado wako pamoja? Hawa watu wameachana au bado wako pamoja? Nimetoka kuletea story yeye Juma Lokole anadai kwamba QUEENDARLEEN pamoja na ISIHAKA wameshaachana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, na QUEENDARLEEN inavyosemekana ni kwamba amepata bwana mwingine, yuko safi safi, lakini kuna video tena hapa imeweza kupostiwa, watu wanasema kwamba hapana jamani, hawajaachana, wale watu bado wako pamoja, lakini haijulikani kwamba wanalea tu mtoto au kuna mapenzi baina yao. Kuna wale wataalamu wa mahusiano wanakuambia kwamba siku zote ex hatumiagi, yani siku zote ex huwezi ukatumia nguvu kubwa sana kufanya naye mapenzi. Wanasema kiporo akitumiagi moto mwingi sana, moto mwingi sana kuliwa. Kiporo siku zote kinatumia moto mdogo tu kuliwa. Huyu akaja akasema kwamba mpira umerudi kwa kipa. Navyokwambiaga shogangu anajipikirishaga hatari kwa bwana. Unaona bwana. So huyu hapa yeye anasema kwamba mpira umerudi kwa kipa. Navyokwambia shogangu anajipikirisha hatari kwa bwana. Huyu akaja akasema he, tena jamani ajipikirisha aswa, ikibidi na bwana mwenyewe ampike aive. Unaona bwana kwamba kama QUEENDARLEEN anajipikirisha basi inabidi hata bwana mwenyewe ampike, apikwe bwana mwenyewe aive. Hii ndo nasikiaga ile wanasema kwamba anapikiwa mtu na yeye anapikwa vile vile. Huyu akaja akasema ndo maana yule eti ndo maana yule huyu hapa amemuita albino ambaye ni Sabra. Watu wanasema kwamba yupo yani ametulia kweli kweli. Unaona bwana kwamba Sabra ametulia kweli kweli, hana tena janja rukiruki kama zamani ambavyo alikuwa anarukaruka mara nini vijembe vya hapa na pale na nini, sasa hivi havipo tena. Watu wanasema ni kwa sababu mpira umerudi kwa kipa. Ni kwa sababu mpira umerudi kwa kipa. Pia akaja akasema kwamba walai ukewenza ni vita, sikuwahi kujua dawa zikiisha kwa mke mkubwa bwana anahamia kwa mke mdogo, zikiisha kwa mke mdogo anahamia kwa mke mkubwa. Hii ni hatari, vita ni vita mura, wanatesa kwa zamu. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema hakuwahi kujua kama ukewenza ni vita. Anasema kwamba dawa zikiisha Kwa mke mkubwa, bwana anahamia kwa mke mdogo. Dawa zikiisha kwa mke mdogo, bwana anahamia kwa mke mkubwa. Ni vita ya madawa. Yakaja akasema mwacheni arudi, waendelee kuchambana tufaidi. Hao walitakiwa kwamba hao ilitakiwa wapendane na sio uhasama. Dini inaruhusu mbona jamani? Unaona bwana. So huyu hapa anasema kina Sabra pamoja na QueenDarleen walitakiwa wapendane na sio kuwekeana mabifu, na sio kuwekeana uhasama, kuwekeana chuki, kinyongo, najua zile. Hawakutakiwa kabisa kufanya vile, lakini ndio hivyo. Yeye akaja akasema nasikia karudi apecha lolo, hana mia hata mbovu. Kwamba bwana ISIHAKA karudi kwa QueenDarleen, yuko apecha lolo, amechoka mbaya mbovu, hana hata mia mbovu. Yakaja akasema mbona apecha lolo? Huyo akaja akasema kwamba mwacheni queen wetu jamani, mwenyewe katulia kutwa yupo na msala. Anasema kwamba anasali, nampenda kweli kweli, mume karudi kwa dua tu na sio uchawi. Unaona bwana. So huyu hapa anasema QueenDarleen kamrudisha mume kwa dua na sio uchawi kama ambavyo watu wanafikiria. Kwamba bwana labda QueenDarleen atakuwa amemwekea madawa, atakuwa amemwendea kwa mganga na nini. Hapana, ni dua tu ambazo zimemfanya mpaka ISIHAKA akawa amerudi, ni dua. Mwingine pia akaja akasema kazi kweli kweli, bwana kaja kumpa mtoto mwingine tena mapacha. Yakaja akasema kwani hayupo kwenye show, hebu tafuta umbea. Yakaja akasema kwamba kazi kweli kweli. Yakaja akasema ISIHAKA, Mungu akuweke na kurudi kwa mkeo, mnapendezana sana tu. Mimi nawapenda mpaka nawapenda tena. So huyu hapo yeye anadai hivyo kwamba bwana yeye anampenda kweli kweli ISIHAKA na Mungu amweke. Kwa sababu kwamba nimekapenda hako katoto. Yakaja akasema ukiwenza kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema sasa kwa kipa yupi, namba 7 au namba 4? Yakaja akasema kwamba shoge, hebu ache umbea. Umewakuta anampikia. Yakaja akasema ila wanaume jamani. Ila wanaume jamani. Kwamba wanaume ni raha kweli kweli. Ni vile tu ambavyo utaamua. Ukitaka unakimbilia huku unakaa mwaka. Mwaka ukiisha unarudi tena kwa mke mwingine, unamuomba msamaha na nini, unacheza cheza na watoto pale na nini, maisha yanaendelea. Ndivyo ambavyo inatakiwa. Unaona bwana. So ISIHAKA ana play part zake vizuri. Wale ambao walisema kwamba huyu ISIHAKA bwana ameachana na QueenDarleen kwa sababu QueenDarleen amekuja kusemekana sio dada wa damu, ni Platnumz, ni uongo, tena uongo mkubwa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.